Mafanikio ya wizara yako ndiyo kundi hili la hawa watu walioko hapa mbele yako. Nikuhakikishie, ni watu ambao wako committed, ni watu ambao wanajitoa na kujitolea katika kuhakikisha kazi za wizara, maelekezo yako, miongozo yako inatekelezwa. Mheshimiwa Waziri, kundi hili ndilo kundi ambalo limepelekea sekta ya biashara kuongezeka katika mchango wake kwenye pato la taifa. Mheshimiwa Waziri, kundi hili ndilo limepelekea mpaka sasa malalamiko na manunguniko kwa wafanyaji biashara kupungua, na dhamira yetu ni kuyamaliza zaidi. Mheshimiwa Waziri, kundi hili ndio wanaofanya either industrial development au trade facilitation pamoja na kila kinachohusiana na masuala ya biashara. Ni utaratibu tulionao wizarani kila miezi mitatu kukutana, kujadili na kuweka misingi imara ya kutekeleza maelekezo yako. Mheshimiwa Waziri, kikao chetu cha leo maudhui makubwa ni kuangalia utekelezaji wa bajeti kwa miezi 6 kuanzia tarehe 1 Julai mpaka tarehe 30 Disemba. Lakini ajenda namba 2 ni kupanga vipaumbele vya wizara yako unayoiongoza, ambavyo vipaumbele hivyo ndio vitaingia katika mpango wa bajeti na bajeti ambayo siku chache zijazo tutakuwa tumeikamilisha na utaenda kuiwasilisha kwenye mhimili wa Bunge. Mheshimiwa Waziri, nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo sitoongea mbele yako ushirikiano mkubwa wa kundi hili unaounipa kwenye ofisi yangu. Wamekuwa wako tayari usiku na mchana, jua na mvua, kutekeleza yoyote ambayo wewe Mheshimiwa Waziri unanielekeza mimi na mimi nayashusha kwao. Kwa kweli naomba wajibikie makofi wao wenyewe. Mheshimiwa Waziri, baada ya kuyasema hayo, ni kushukuru sana kwa kuridhia kumwalika kwenye kikao chako hiki Mheshimiwa Jaji Maghimbi. Ni jaji, ni mwenyekiti wa baraza, anatusaidia sana kuhakikisha Bwana Erio hachezi rafu. Labda hapa chemistry iliyopo ni ndogo tu, mabaraza yote au commissions zote zinazodili na ushindani, rufaa zao zinakwenda kwa yule mama. Kwa hiyo Bwana Erio anachokifanya chochote anamwangalia kwanza jaji amekaaje. Lakini tunafanya kazi kama ndugu, tunafanya kazi kwa kushirikiana na Bwana Erio pamoja na taasisi nyingine zote za kibiashara na ushindani zimehakikisha zinatekeleza wajibu wao ipasavyo. Baada ya hayo, naomba Mheshimiwa Waziri uridhie kupokea salamu za wizara. Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa mara ya kwanza tangu mimi nimekuwepo wizarani, ni mwaka huu wewe ndio uliwapa ahadi ya kula bata. Kwa hiyo wizara yote walisherehekea kikamilifu sherehe ya kuuaga mwaka, lakini pia na kuweza kupanga mikakati ya kuingia mwaka ujao. Wakurugenzi, ndiyo sio? Kwa hiyo wamenituma nikupe shukrani hizi za dhati kwako kwa jinsi unavyotuongoza na unavyotupa maelekezo yako. Baada ya kuyasema haya, kwa unyenyekevu mkubwa, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nikukaribishe kutufungulia kikao chetu hiki, lakini pia kutupa mwongozo na maelekezo yako ambayo yatakuwa ndiyo dira katika mijadala yetu inayoanza muda mchache baada ya hotuba ya ufunguzi wako. Naomba wote tusimame wakati waziri anasimama kutuhutubia. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Ndugu zangu watendaji wakuu, wakurugenzi, mabibi na mabwana, nimeambiwa kama katibu mkuu alivyosema hapa, kikao hichi lengo lake kubwa ni kupitia utekelezaji wa bajeti kwa mwaka fedha 24/25 na vipaumbele vya mwaka fedha wa bajeti inakuja mwaka 25/26. Imani yangu kubwa ni kwamba tumeshaenda nusu ya bajeti.
Inawezekana katika utekelezaji tumeona kwamba disbursement of funds imekuwaje, lakini utekelezaji katika yale ya mambo ambayo tulipaswa kuyatekeleza kwa mujibu wa mipango yetu ya mwaka wa fedha 24/25. Na mimi naomba leo hii Katibu Mkuu, na mimi nitahudhuria kidogo kwa undani zaidi kuona utekelezaji wetu wa bajeti na vipaumbele vyetu. Sitaki kuwa waziri rubber stamp, unaenda kusoma bajeti pale ambayo huijui na chanzo chake ukijui kimetoka wapi. Kwa hiyo leo ndugu zangu tutabanana wote pamoja. Piga makofi tafadhali. Hapa hatoki mtu, lazima tuone bajeti yetu imetekeleza vipi, then baadaye na vipaumbele vyetu vipi kwa mustakabali wa wizara yetu tuweze kufanya vizuri. Ndugu zangu, ninajua katika maeneo yetu kila mtu alitekeleza vile ilivyopaswa. Ninajua hilo. Ninajua sehemu zingine tuna ups and downs zilizotokea, lakini kubwa zaidi ni kujiwekea malengo kipindi kilichobaki hichi tunapoenda mwishoni mwa mwaka kuhakikisha yale yote tuliyojipangia katika mwaka huu tunayatekeleza. Lakini tufahamu kwamba sisi ni wawezeshaji wa kuhusu masuala ya viwanda na biashara ya songe mbele. Jukumu letu ni facilitations. Ukiona nchi inafanya uwekezaji kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Viwanda na Biashara tuna nafasi kubwa katika maeneo haya. Jambo la kwanza, taasisi zetu lazima zishirikiane kwa karibu. Sio kila mtu kufanya kazi kwa kipande kipande. Tukiangalia kazi ya TanTrade inavyofanya makongamano na kuvutia wawekezaji na kufanya masuala ya biashara kwa kushirikiana na TIC wenzao wengine. Na hili naomba niwapongeze TanTrade. Hivi karibuni nimewashuhudia mikutano mingi mmeratibu. Hakika tumefanya nchi yetu kuitangaza, na hasa katika upande wetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, makongamano mengi tumeyafanya na wadau wengi sana. Huu ndio mlango wa kuingilia. Niwashukuru sana. Lakini jinsi gani kazi yetu inafanya sambamba wenzetu wa BRELA ambao kazi yao wao ndio usajili wa biashara zote nchini Tanzania. Nimetembelea pale BRELA. Hongereni BRELA kwa kufanya mifumo ya kidigitali, sasa tunaenda vizuri. Japokuwa katika mwaka huu tumekumbana tatizo kubwa la malalamiko ya mtandao. Mtandao unasumbua wafanya biashara, wanasema tukia access nani, lakini hili ni sehemu kwa ajili ya kufanyia kazi maboresho maeneo hayo mbalimbali tuweze kufanya mafanikio makubwa. Niwapongeze CBE. Mwaka huu tumeshiriki pamoja graduation nyingi. Tumeona vijana wakiongezeka, ubunifu ukiongezeka wa kutoa maarifa, masomo mbalimbali ambayo yanatolewa hata katika short course, watu wakapata maarifa. Telemedical course imesaidia watu wengi, lakini jinsi gani tunafanya uratibu wa kushirikiana na wenzetu vyuo mbalimbali nje ya nchi na kuongeza maarifa. Na bahati nzuri graduation ya mwaka huu imefanyika vizuri. Katibu Mkuu, nikushukuru sana kwa uratibu kiwizara pale. Hakika tunajivunia sana mwaka huu graduation zote zimeenda vizuri. NDC ni wapongeze. Shirika hili limeweza kuonyesha alama na hasa mikakati mikubwa ya kikazi ya kuratibu miradi ya kimkakati. Naangalia kusainiwa kwa mkataba wa Maganga Matitu ni mfano mzuri ambao mkataba ule unatuonyesha safari yetu ya kwenda kuchimba chuma, safari inayoendelea. Lakini kazi kubwa iliyofanyika Engaruka katika mradi wa Soda Ash ambao kesho tutakuwepo kule site, jinsi gani uratibu mzuri kufanya tathmini ya kufidia na kuona jinsi gani tumefanya kwa pamoja mpaka sasa tushafika katika hatua nzuri ya kutangaza mradi ule. Tarehe 27 mwezi Desemba mradi umetangazwa kutafuta investors ambao tutashirikiana pamoja kuhakikisha madini yale ambayo yana kazi kubwa katika viwanda vya pharmaceutical industries, viwanda vya vioo na viwanda vingine. Tunajua mradi ule ni mradi wa vinatengeneza viwanda vya msingi nchini mwetu. Kwa hiyo hongereni sana NDC kwa kazi kubwa iliyoendelea kufanyika ndani ya mwaka huu. Nimshukuru mzee wa stakabadhi ghalani ndugu yangu Sange Bangu. Na hili jina lako anafananishwa na yule mtu mmoja wa mitandao kule si wapi. Hili jina la kwanza. Bangu, umejitahidi sana. Umejitahidi, tumeona stakabadhi ghalani sasa ikieleweka. Bei ya mbaazi miaka 4, 5, 6 iliyopita ilifika mpaka shilingi 200 kilo moja mbaazi. Ukienda kule Manyara, ukienda Lindi na maeneo mengine, watu mbaazi ilikuwa ni changamoto kubwa. Ilifika mpaka serikali kuona jinsi gani mbaazi hizi sasa ikiwezekana kuzipeleka mashuleni, katika shule za sekondari, badala ya watoto kutumia maharage kupeleka mashuleni, ili mradi watoto waweze kutumia mbaazi zile, ili mradi kuweza kuhakikisha kuzitoa mbaazi kwa wakulima. Lakini hata hivyo hatuna utamaduni wa kula mbaazi. Utamaduni wetu mara nyingi sana kula maharage. Tumekumbana na changamoto kubwa. Lilivyouma soko la India kule, hali ilikuwa ni mbaya. Leo hii utaratibu wa stakabadhi ghalani ambao tumeusimamia, Tumepata faraja kubwa. Bei ya mbaazi sasa mwaka huu ulioisha tumeona bei imetoka kati ya shilingi 1600 mpaka 2200 Lindi, Pwani na maeneo mengine. Ukienda Manyara faida imekuwa kubwa. Stakabadhi ghalani imeleta mafanikio makubwa. Lakini mazao mengine vile vile ukiangalia jinsi gani zao la korosho mmelisimamia vizuri stakabadhi ghalani. Hakika bodi yetu ya maghala mmefanya kazi kubwa, na bangu na kusifu sana katika hili. Tulikotoka huku ukiwa mkurugenzi wa stakabadhi ghalani, wengi walifukuzwa mara nyingi mno. Nakumbuka kipindi kile. Leo hii kazi inaendelea. Inawezekana kuna changamoto za hapa na pale, ndio kazi inafanya inaendelea. Lakini hata hivyo kuna mambo lazima muyafanyie kazi. Jambo la kwanza, nilipoenda kule Ruvuma, nimeona jinsi gani mnashirikiana na vyama vya ushirika na watu wengine wa mazao mchanganyiko. Lakini hili katibu mkuu, kwanza ikiwezekana unda timu. Kwanza ikiwezekana, nilivyoenda kule nimeona kuna zile fedha zinazoingia kwa watu. Nilivyoenda Mtwara, Ruvuma, zinapita katika vyama vya nini? Vya ushirika. Sasa kama ikiwezekana huko mbele tunaweza tukapata mgogoro. Ikiwezekana watoe control number kabisa, fedha zile ziingie katika serikali kupitia nini? Utaratibu wa bodi yetu. Kwa sababu kupita katika vyama vya ushirika huko utakuta zingine zile zimeliwa, watu wanajadiliana sio vipi, inakuwa ni mgogoro mkubwa. Mwisho wa siku nilivyoona kule site, maana yake bahati nzuri nimetembelea site. Ili katibu mkuu lisimamie. Ikiwezekana wekeni utaratibu, zile fedha zilikuwa zinazohusu taasisi yetu ya Wizara ya Viwanda na Biashara ipite katika taasisi ya Wizara ya Viwanda na Biashara moja kwa moja kwa control number. Mnunuzi wewe nadhani unajua katika ule mjongeko wa bei. Mjongeko wa bei kila mtu ana kifungu chake. Sasa kile linalohusu nani, ikiwezekana angalieni kama utaratibu utaruhusu vizuri fedha zile zipite. Kwa sababu nimeenda kule site nimeona hiyo jambo, nilipokutana na watu wa vyama vya ushirika, ukisikiliza mazungumzo kuna jambo la kuboresha zaidi. Na jambo la kuboresha kuondoa migogoro, fedha zile wekeni utaratibu zipite moja kwa moja katika taasisi yetu ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Lakini katika eneo hili hivi karibuni najua kulikuwa na mauzo ya korosho, mauzo ya nini, na hasa upande wa korosho. Ili katibu mkuu liangalie, ikiwezekana hili tengeneza timu maalum. Nimeona kuna watu ambao wanunuzi wa korosho wakilalamika kwamba wanaponunua korosho walioiona, lakini uhalisia wanachouza ni kitu tofauti wanachokipata katika gari. Maanake kunaweza kuna upotevu wa aina moja, siwezi kusema mnyauko au ni nini, ile cheni ya kutoka korosho katika vyama vya msingi, vyama vya ushirika mpaka vya nani, rekodi inawezekana haziko nini, haziko sawa sawa. Mnunuzi akinunua, kuna malalamiko hivi sasa yanakuja, watu wanasema tulichokinunua, maanake kuna madeni yanadaiwa, hasa kutoka kwa upande wa wanunuzi. Ninafahamu kuna kitu kile kinaitwa bima. Ilikuwa kitu bima kwa ajili ya kukava hilo jambo, lakini ile bima nadhani ilipelekwa katika nadhani ni bodi ya korosho nadhani au vipi, kitu gani hilo. Katibu mkuu lifanyie kazi, unda timu, ikiwezekana mkabidhi naibu katibu mkuu wako na timu yake, na kule Wizara ya Kilimo mjadiliane kuna kitu gani hapo, kwa nini watu wanalalamika, kwa nini watu wanalalamika. Na lile jambo nadhani mwanzo lilikuwa bodi nadhani kuna kitu fulani hakiko sawa. Sasa hivi zile fedha zinaingia bodi ya korosho. Fanya, unda timu, itengeneze, mkafanye uchunguzi, baadaye mtuwasilishie mimi na waziri mwenzangu tujue liko wapi, tulitatue hilo tatizo. Tusije tukaliweka likawa backlog, baadaye likawa nini? Likawa ni changamoto kubwa, sababu kuna watu wanaambia Mheshimiwa Waziri, kuna jambo hili haliko vizuri, wewe waziri mpya tusaidie hapa, tunadhani huko tunakokwenda mbele tunaweza tukapata shida. Hizo fedha zinaingia bodi ya korosho, lakini inaonekana kwamba hazirudi sasa kwa wale, lile gepo hairudi huko. Sasa tuje tukapata shida mbele ya safari. Kama TEC ninyi ndio mna kazi kubwa ya vifaa, hasa tafiti ya vifaa vya mashambani, matrekta haya na vitu vingine, vifaa mbalimbali vinahusika na mambo ya kilimo, na kazi yenu ni kubwa, na ninyi hata mlitusaidia, hata matrekta yale ya ususi nyinyi mlitoa neno kwa utafiti wenu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Endeleeni kazi ya utafiti hii iendelee vizuri, kwa sababu tunajua kwamba nchi yetu hasa investment kubwa inayofanyika na Daktari Samia Suluhu Hassan katika upande wa sekta ya kilimo kupandisha bajeti kutoka bilioni karibuni 294 mpaka sasa imefika trilioni 1.2. Ni kazi kubwa. Huko manake kuna vifaa vinafanya kazi. Kwa hiyo endeleeni na kazi yenu utafiti, kazi kubwa. Mimi na imani nanyi mnafanya vizuri sana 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 sana. SIDO mna kazi kubwa.
Kwanza ni taasisi ambayo inagusa watu wadogo wote, kina mama na vijana. Na SIDO hii ndio taasisi ambayo, Katibu Mkuu, ina viwanja vingi kuliko taasisi nyingine nchini Tanzania, hasa taasisi hizi ambazo ziko chini ya viwanda vya biashara. Maeneo mbalimbali yale yako ya SIDO. Kazi yenu kubwa sasa hivi kuhakikisha mnaimarisha clusters za viwanda. Katika upande huu tunakwenda wa ujenzi wa viwanda, SIDO mna kazi kubwa, clusters za viwanda. Kwa mfano, eneo la kutoka Dumila unakuja mpaka pale unatoka Dumila unakuja pale Dakawa katikati. Eneo lile mnaweza kuanzisha viwanda, cluster vya viwanda vya uchakataji wa mboga mboga na matunda, ambayo hiyo ni kazi ya SIDO sasa. Lakini najua mmefanya cluster katika maeneo mbalimbali. Tuna kazi kubwa ya kuscale up katika maeneo, ubunifu. Najua wakati mwingine nasema bajeti ndogo, hali ni unyafuzi wa mapato, lakini najua hilo chini ya katibu mkuu atalifanyia kazi, lakini kubwa tuendelee na ubunifu. Viwanda vyetu, viwanja vyetu tulikuwa navyo, tunaweza kufanya ubunifu vikafanya sehemu sosi ya mapato katika maeneo yetu. Tuna maeneo makubwa, posh area tena yako mijini mengine. Tuna kazi kubwa ya kufanya, mnaendelea kufanya kazi vizuri, lakini sasa nataka kazi kasi iongezeke, na ikiwezekana yale maonyesho ya SIDO special tuyatengeneze utaratibu baadaye. Tuwe na maonyesho special kwa ajili ya SIDO tu ndani ya nchi yetu, kwa lengo kubwa watu waone ubunifu na viwanda mbalimbali viweze kusaidia Watanzania wetu ndani ya nchi yetu. Imani yangu ni kwamba watu wote tutazidi kusonga mbele tuweze kupata mafanikio makubwa katika wizara yetu, lakini katika taifa letu kwa ujumla. Ndugu wakurugenzi, wakuu wa taasisi, watumishi, mabibi na mabwana, kama tulivyosema leo tuna mambo mawili: bajeti, lakini vipaumbele. Katika vipaumbele vyenu natarajia sana, na hasa si muda mrefu tutazindua mpango wetu wa ujenzi wa viwanda, mpango wa miaka 5 utaanza 2025 mpaka 2030. Lengo kubwa ni kuona sasa jinsi gani tunaenda kujenga viwanda, na sisi tukiwa Wizara ya Viwanda na Biashara na taasisi zake ndio facilitators wa ujenzi wa viwanda. Sio kama sisi tunaenda kujenga, isipokuwa sisi ndio kutengeneza mazingira wezeshi wa ujenzi wa viwanda, ambao viwanda vile ndani ya miaka hii yetu mitano matarajio kujenga viwanda 948 ambao vitaajiri watu milioni 6.4, ambao direct employment ni milioni 1 takriban 0.3, iliyobaki ni indirect employment. Tukifanya hivi, maana yake tutaweza kusaidia sana changamoto ya ajira ndani ya nchi yetu. Mpango huu si muda mrefu tutauzindua, ambao lengo letu ni kwamba sisi tunapaswa kuusimamia, kuwawezesha watu, kuvutia watu, tujenge viwanda. Na lengo letu katika mamlaka za serikali za mitaa na mikoa yetu, ujenzi wa viwanda huu ndio unakajenga kutokana na malighafi zilizokuwepo. Maeneo mengine watakuwa na agro processing, maeneo mengine watakuwa na fishing factories, inategemea na maeneo mengine. Hili imani yetu kubwa ni kwamba tutaenda tukatengeneze alama Wizara ya Viwanda na Biashara na taasisi zake ndani ya miaka 5 kufanya mabadiliko makubwa. Nikushukuru Katibu Mkuu kwa kazi kubwa mliofanya, dokumenti ambayo imeshakamilika sasa hivi na imani iko katika stage za mwisho. Nimshukuru sana NDPC alikuwa anaongoza kikosi kazi, mkurugenzi wa sera na mipango. Nadhani jambo hili linaenda vizuri. Imani yangu kubwa jambo hili ikiwezekana tulizindue ndani ya mwezi huu kabla hujashisha mwezi Januari ama mwanzoni mwa mwezi Februari. Kwa lengo kubwa ni kwamba sasa twende vizuri katika ujenzi wa viwanda. Jambo hili uzinduzi wake lazima tuhakikishe mikoa, wakuu wa mikoa wanashiriki na makatibu tawala wa mikoa wanashiriki, kwa sababu wao ndio owners wa hivyo viwanda katika maeneo yao, na wao ndio watu wa kutenga maeneo kwa ajili ya ujenzi wa viwanda na industrial parks ambazo zitasaidia ujenzi wa viwanda katika maeneo yao. Uzinduzi huo unapaswa siku ya uzinduzi ushiriki wa watu hao, kwa lengo kubwa ni kuhakikisha tusonge mbele katika upande wa maendeleo wa ujenzi wa viwanda. Fursa tulizokuwa nazo ni kubwa, tuna kila sababu kuzipanga kuweza kuzitumia vizuri kwa ajili ya kusaidia nchi yetu. Kama nilivyosema siku za nyuma kwamba idadi ya vijana wanaomaliza vyuo vikuu sasa imeongezeka. Tumetoka vijana 51,000 mwaka 2021, sasa tumeenda vijana karibuni 67,000 mwaka 2024. Hii vijana hawa wote wanaomaliza kila mwaka hao ni first degree, apart from wale watu wa diploma na certificate. Tuna kazi kubwa ya kufanya kuweza kuabsorb vijana hao, na kazi hiyo sisi ndio wenye kufanya. Capacity ya serikali haiwezi kuabsorb watu wote, sio Tanzania, ni nchi zote duniani.
Ni kwamba serikali itaajiri baadhi ya watu, private sector ina kazi kubwa kuajiri, na watu wanaotekeleza private sector ni sisi tuliokuwa humu ndani. Imani yetu kubwa tutaweza kuchagiza swala zima la ujenzi wa viwanda, tutakuwa tumekuwa ukombozi wa vijana wa Tanzania ambao hii miaka 5 tukipata ajira hizi milioni 6 ambao direct employment milioni 1.3, hata tukipata nusu yake bado ni achievement kubwa kwa hali tuliyokuwa nayo katika hali hii changamoto ya ajira. Ndugu zangu, niwashukuru wote kwa pamoja, nikushukuru Katibu Mkuu na timu yako kwa kunisaidia sana katika upande wizarani pale, tunaenda vizuri. Nishukuru sana wakuu wa taasisi ambao mmefanya kazi kubwa ambao katika kuhakikisha kwamba kila mtu anatimiza wajibu wake